Jumanne ya Mei 3 mwaka 2022 ni siku muhimu kubwa na ya kihistoria. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Hii ni kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, hii leo tunasherehekea uhuru wa vyombo vya habari duniani kote na kitaifa. Imefanyika kule jijini Arusha na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini sababu ya pili ni Waislamu duniani kote hii leo wanasherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Nitumie fursa hii kuwatakia Waislamu wote heri ya sikukuu hii ya Eid el-Fitr, Eid Mubaraka kwa Waislamu kote duniani. Kama ambavyo tunafahamu, sikukuu yoyote ile, familia, ndugu, jamaa na marafiki wanapata wasaa mzuri kuweza kutoka kusherehekea sikukuu hiyo. Na kama ilivyo katika sikukuu hii, Global TV tupo katika ufukwe wa Coco kuweza kufahamu hali iko vipi katika ufukwe huu. Kama ambavyo unaona nyuma kwangu watu ni wengi kweli kweli, wamekuja katika eneo hili na familia zao kuweza kufurahia kusherehekea sikukuu hii. Na sisi Global TV tuko hapa kuhakikisha tunaendelea kukuletea kila kinachoendelea katika eneo hili. Naitwa Ana Mbawala, nyuma ya kamera nipo na director Juma Kakunde, lakini picha za droni ni Robert Asgard. Karibu sana.
Jina naitwa Hamis Mohamed kutoka Airport.
Sikukuu ya Eid Mubarak umeipokeaje?
Sikukuu ya Eid Mubarak tumeipokea kwa furaha kubwa kwa sababu sisi Waislamu kama tunavyojua, kwa kila mwaka mwisho wa mwaka inakuwa tunafunga katika funga ambayo kwamba ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, tumefaradhisheni kufunga kama tulivyofaradhishia waliopita kabla yetu. Na ndio maana tunatekeleza wajibu huu ambao kwamba tumeamrishwa na Mola wetu.
Sawa, Eid Mubarak imefika, watu wanasherehekea. Nini wito wako kwa Waislamu wenzio?
Eid Mubarak imefika, na wito wangu kwa Waislamu kwa ujumla ama kwa Watanzania kwa ujumla ni kuwataka washerehekee katika misingi ya Kiislamu. Wasisherehekee Eid Mubarak katika misingi ambayo kwamba haikubaliki katika jamii. Naam, ndio.
Unawashauri wafanye vitu gani ili kuendelea kumpendeza Mwenyezi Mungu?
Mimi ninachowashauri Waislamu kwa ujumla, na washauri kwamba waendeleze yale mambo ambayo kwamba walioyafanya mwezi wa Ramadhani, wasiache. Kwa mfano kama ibada ya swala. Ibada ya swala imetekelezwa vizuri katika mwezi wa Ramadhani, na ninawashauri pia waitekeleze katika mwezi badala ya Ramadhani. Naam.
Sawa, we hapa umekuja na familia yako, umekuja mwenyewe?
Tumekuja watu watatu kwa lengo la kuangalia bichi ya msiji Masaki, kwa sababu mimi ni mgeni katika bichi hii Coco Beach.
Coco Beach.
Mimi kwa sababu mimi ni Zanzibari kifupi. Nimekuja bichi kwa ajili ya kuangalia kama pia tulivyo nani tutembee kwa ajili ya kuona jinsi Mwenyezi Mungu alivyoumba. Na namshukuru Mwenyezi Mungu alivyoumba.
Uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Dar kwa ujumla, na pia ni mara yangu ya kwanza kufika Coco Beach. Naam, ndio.
Unajisikiaje sasa?
Mimi najisikia faraja kwa sababu nimekuja bichi hii, watu ni wengi, watu wametoka mikoa tofauti tofauti au sehemu tofauti tofauti za mkoa wetu wa Dar. Naam.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kufika Dar, hebu watakie Eid Mubarak watu watatu kwanza.
Mimi namtakia Eid Mubarak sister wangu aliyepo airport, Bi Fatuma. Pia namtakia Eid Mubarak mjomba wangu aliyepo Segerea, mjomba Ali Muhammad.
Ndio.
Pia namtakia Eid Mubarak mjomba wangu aliyepo gerezani. Naam.
Hadi umewasahau bwana. Basi mimi nikutakia Eid Mubaraka na kila laheri.
Naam, pia na mimi nikutakieni Eid Mubaraka, na pia nimshukuruni kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuonana na nyinyi.
Asante, karibu tena Dar.
Asanteni sana.
Naitwa Amina Salum, mkazi wa Tabata. Sikukuu tunashukuru, tumefunga kwa amani, tumefungua, tunafurahia kama hivi, ni wazima, ni nzuri, tunashukuru.
Kwa nini uliamua kuja eneo la Coco Beach na sio sehemu nyingine kusherehekea sikukuu hii?
Nimeona kuja huku ni kuzuri, sehemu ya open na watu wengi, kwa watoto ni salama zaidi kuliko sehemu nyingine. Ndio maana tukaja na watoto wetu tufurahie. Na sehemu hii Ni katika maadili haiharibu watoto pia.
Watu ni wengi leo, pengine ukiwa kama mama una watoto, ni hatua gani hasa ambazo unazichukua ili kuwalinda watoto?
Kuwa mwangalifu na watoto pale wanapokuwa unakuwa nao karibu na kuangalia, kuwaongoza.
Hebu watakie Idi Mubaraka watu watatu.
Wa kwanza babangu akiwa pale Buguruni, wa pili mamangu akiwa Bagamoyo pale, watatu marafiki zangu wote wanaonifahamu.
Asante sana.
Aya, asante.
Kwa jina naitwa Amesi Salumu, ni mkazi wa Vingunguti na namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mfungo vizuri na leo ni sikukuu ya Eid. Nimetoka na familia yangu hapa kuja kupata kidogo hali ya hewa ya bichi na kubadilisha mazingira, na tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo ya Eid. Naam.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani huwaga kuna matendo ambayo mnakuwa mnayafanya ya ule wema kuwasaidia wasiojiweza, pengine tuyatarajie hayo kuendelea baada ya mwezi kumalizika.
Naamini hilo kwa sababu mfungo wa Ramadhani umekuja kutufundisha kuwa wakarimu, kuwa wapole na kusaidiana. Kwa hiyo naamini itakuwa umeacha athari na hali itaendelea pia. Naam.
Vipi lakini sikukuu unaonaje, hali iko sawa na kama miaka iliyopita, Idi zingine zilizopita?
Changamoto ya sikukuu hii kwa kweli vitu vilikuwa bei juu, lakini kwa mambo mengine yalikwenda kama zamani, lakini tu changamoto bei, vitu vilipanda bei kuanzia nguo, vyakula na baadhi ya ruti za magari pia. Hasa napotoka mimi kule pia bei imekuwa juu ya magari. Naam.
Nini ombi lako kwa serikali?
Kwanza wawe waangalifu kwa sababu naona sasa hivi hao wafanyabiashara wanakuwa na mambo yao, yani wanaongeza vitu bila kuisikiliza serikali. Pili, kama wameweza tukafika hapa sisi kusherehekea sikukuu, maana nilikuwa nafikiria tutapata labda usumbufu na wapanyarodi la nini na nini, na hali imekuwa shwari. Na nafikiria pia serikali kwa hili la upandaji bei wana uwezo wa kuishughulikia na bei ikawa standard ile ya kawaida na wananchi tukafurahi maisha kwenda mbele.
Hebu watakie watu watatu heri ya Idi Mubaraka.
Kwanza namtakia mamangu anaitwa Chiku Nasoro, yuko Bagamoyo. Pili babangu anaitwa Salumu, yuko Vingunguti. Tatu ziende kwa familia yangu wote tuliokuja nayo hapa. Naam.
Sawa kaka, nikushukuru sana na Idi Mubaraka.
Asante sana.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.